Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, jina langu naitwa Salome Gregory. Tuko nyumbani kwa Scholastica Kimaryo, ni balozi mstaafu wa Umoja wa Mataifa. Vile vile ni mkufunzi wa kuitibu, kuielewa na kuitambua nafsi, mwili, akili na roho. Karibu jiunge nami katika mahojiano haya.
Karibu sana, karibu sana, karibu, karibu sana, karibu.
Asante mama. Asante. Asante.
Karibu tukae hapa.
Asante.
Habari za leo?
Nzuri mama, shikamoo.
Marahaba. Za siku nzuri tu, za njiani.
Za hapa nyumbani. Nashukuru Mungu hatujambo.
Poleni najua.
Asante sana, pole na wewe.
Asante sana. Yake.
Mama, tunapenda kufahamu siri ya wewe kuonekana kijana hata unapofikisha miaka 72.
Nashukuru sana kwa nafasi hiyo. Kwa kweli, kwa muda mrefu, kati ya mambo niliyojifunza zamani ni mambo ya chakula bora. Kwa hivyo nimekuwa najitahidi, pamoja na kwamba napenda vyakula vya nyumbani, lakini nikawa najitahidi. Na kila mwaka nikawa nachukua nafasi kuenda mahali nafunga maji tu kusudi kuweza kusafisha mwili, kusafisha damu na pia kuangalia kitu ambacho nakula. Mazoezi, nimekuwa nafanya mazoezi na baadaye sasa nikawa nafanya mazoezi mengine, kwa mfano mambo ya yoga. Yaani ni mazoezi ya aina fulani ambayo kwa kweli nani yake, nia yake sio mazoezi ya mwili, ni ile kuweza kuoanisha mwili, akili na roho kwa zile movement ambazo mtu anafanya na nini, lakini in the end pia zinasaidia mwili. Na pia mambo ya mchakato, mambo ya tafakari mchakato ambayo Kiingereza wanaita meditation, ambapo unatafuta mahali kwa kawaida asubuhi sana au usiku wakati kila mtu ameshatulia, unafunga macho, unafanya mazoezi ya kupumua, maanake pumzi ni muhimu kwa uhai. Kisha unafunga macho, unakuwa kimya, unasikiliza tu basi. Yani ni kama unajua, mara nyingi wakati tunasali ni kama tunamwandikia Mwenyezi Mungu orodha ya dukani, lakini ukiwa unafanya tafakari mchakato, unamsikiliza Mwenyezi Mungu anasema, unajisikiliza na hatimaye unaweza usisikie kitu, lakini hicho ni kitu muhimu sana, yani teknolojia muhimu sana ya kuoanisha mwili, akili na roho.
Kitu kingine mama, nilipoingia hapa nimepokelewa na harufu nzuri sana. Pengine hii inamaanisha nini kwenye swala zima hili la mwili, nafsi, akili na roho? Kuna namna yoyote inahusika?
Hilo ni swali muhimu sana. Katika taaluma ambazo nimejifunza kuhusu namna ya kuielewa nafsi, kuitibu nafsi, kuimudu nafsi, jambo muhimu ni mojawapo muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba wewe na mimi, ametupa kila kitu katika mwili wetu kinatuwezesha kupona. Yaani ingekuwa tunafahamu haya tangu tukiwa wadogo, wala tusingekuwa na haja ya kwenda kwenye mahospitali labda kama kumetokea ajali. Kwa hivyo wewe na mimi tunaishi maisha kutumia macho tunayoyaona, tunachonusa, masikio tunachosikia, mdomo tunachokula na pia ngozi. Ndio maana unakuta kwa mfano tiba ya kufanyiwa masaji inatumia hiyo mbinu ambayo yani mwili wako ni kiungo muhimu sana katika sasa chakula ama hata masaji na kitu tunachovaa na nini. Harufu zina njia nyingi sana za kuponesha. Kwa harufu kwenye chakula, ladha kwenye chakula, harufu kwenye mafuta ya kupaka mwili, ya kufanya masaji, na pia harufu kwenye kuna nani fulani, unajua kama kuna wakati mwingine watu wanawasha ubani au udi nyumbani, ile nayo inatibu, ina maana fulani. Na wakati mwingine tunachukua haya mafuta mbalimbali yanayotibu, unaweka kwenye chombo, unaweka kwenye maji, unaweka na moto kidogo wa mshumaa chini, alafu sasa ile Inatibu sana sana kwa kweli. Harufu ni za aina mbalimbali, manukato yana umuhimu sana katika tiba.
Mama, wewe kuwa mwanadiplomasia kwa muda mrefu na mwanao wa kwanza Master J ni mtu maarufu sana kwenye tasnia ya muziki. Ulichukuliaje yeye kuingia kwenye tasnia ya muziki? Ni kitu ambacho ulikikubali au ulikuwa una ndoto zako ambazo unawaza pengine mwanangu angeenda eneo hili angefanya vizuri zaidi?
Nashukuru sana kwa hilo swali, huwa naulizwa mara nyingi kusema kweli. Joakim, kwanza ujue jina Master J alipewa nyumbani, tulimpa sisi babake na mimi, kwa sababu Joakim ni jina la mkwe wangu, baba mzazi wa marehemu mume wangu.
Okay.
Kwa hivyo sasa kimila, siwezi, nikienda nyumbani siwezi kumuita Joakim, atakuja mzee.
Oh.
Tena niliwahi kufanya kosa hilo, nikatozwa ndafu.
Na ulikuwa ukifahamu kwamba ni kosa kabla?
Nilikuwa sikufahamu.
Oh, pole.
Sasa mzee nimemwita Joakim, akaja mzee, mimi niko mzee, sijakuita wewe. Ah, mwanangu, Joakim hapa ndani ni mimi tu. Siku nikifa ndio atakuwepo na Joakim mwingine. Kosa ndafu. Ndio tukajua, aha, sasa tumuiteje? Mwisho tukaamua tumuite Master J. Kwa hiyo alivyokuwa mdogo tu Master J, Master J, lakini alivyokuwa Joakim kaenda zake, Joakim Marunda Msafiri, basi kaenda zake chuo. Mimi kwanza ndio niliwatoa watoto wangu. Niliondoka Tanzania tarehe 1 Julai 1984. Walikuwa bado wadogo, wako primary. Kwa hiyo nimekwenda nao Botswana, wamesoma Botswana, alafu sekondari na chuo, nani, sekondari na high school wamesomea Uingereza.
High school.
Alafu yeye kachukua degree yake nani hii engineering huko London, na mdogo wake Catherine kaenda kuchukua mambo ya fedha, uwekezaji, mambo ya kujua namna ya kuangalia tahadhari mbalimbali kwenye uwekezaji hasa wa kimataifa ama hata wa ndani. Sasa alivyorudi kumaliza chuo, akaja akatuambia kwamba anataka kufanya muziki, anatuomba ruksa alete kontena kutoka bandarini aliweke pale nyumbani, tulikuwa tunaishi Oysterbay, aweze kuwekaweka mambo yake, aanze kurekodi watoto. Sisi tuko imekuwaje? Kwani ukusomea uwe sisi tunakutegemea uende TANESCO au kwenye railways au wapi kama engineer. Maengineer sio wengi bado kwenye nchi yetu. Anasema hapana, mimi kwa kweli nilichukua uengineer, lakini sio huo mnaofikiri. Nilichukua mambo yangu ya electronic engineering, mambo ya sound engineering, sijui electrical, kwa sababu nataka niwe kama Quincy Jones wa Afrika. Quincy Jones ni jamaa mashuhuri sana, mtu mweusi, Marekani mweusi, alifanya juu chini kuweza kupromote miziki ya watu weusi Marekani ili iweze kufahamika. Naye akawa anaona kwamba miziki ya Afrika tunacheza sana miziki ya Kiingereza, na Tanzania tunacheza miziki ya Kongo, sijui Kenya na huko ng'ambo. Anasema lazima tuwe kwenda kuendesha haya mambo. Sisi tuko pesa zote hizo mwanangu, unataka kuja kufanya kazi chini ya mti? Mwenyewe akasisitiza kwamba kwa kweli ndio jambo nalotaka kulifanya. Sasa ikabidi tukubali kwa upande shingo upande, kwa sababu ilikuwa muziki ilikuwa sio kitu chenye sifa. Pili, ilikuwa sio kitu chenye kulipa.
Sawa sawa.
Lakini tatu, tukajua kwamba babake na mimi tulikutana kwenye kwaya ya kanisani tukiwa chuo kikuu. Kwa hiyo muziki uko kwenye damu ya watoto wetu, hata kwa wajukuu zetu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo tukakubali kwa kweli shingo upande. Wametucheka ndugu zetu, wametucheka marafiki na nini, lakini mimi namsifu kwamba amevumilia siku zote hizi kwa ugumu na kwa raha mpaka leo yuko kwenye hiyo fani, kwa kweli imemuingia kwenye damu. Kwa hiyo basi ndio tukaja kuikubali baadaye, ndio akaanza kujulikana na nini, oh, kumbe hiki nacho ni kitu muhimu. Lakini yeye na rafiki yake alikuwa anaitwa P-Funk, kwa kweli ndio walikuwa vijana wa kwanza kuanza hii mambo ya kupromote Bongo Flava kwa hakika. Kwa hiyo mimi namsifu kwamba alikuwa na mtazamo, alikuwa na ndoto na amekaa nayo mpaka leo.
Sawa mama, kwenye malezi namna tunalea watoto yana na mchango mkubwa sana wa kujua kwamba tunatengeneza kizazi cha namna gani.
Ndio.
Na kwa sasa kumekuwa na utafutaji wa kuleta chakula mezani, baba anatafuta, mama anatafuta. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunajikuta tunatumia muda mfupi sana na watoto wetu. Pengine hii inamaanisha nini?
Kwa kweli ni changamoto kubwa sana inayotokana na mwanamke kufanya kazi nje ya nyumbani. Manake huko kijijini, pamoja na kwamba nilikozaliwa mimi, wakati mama yangu, wakati sisi tukiwa wadogo, alikuwa anatuacha na bibi mzaa baba, ndio anatupikia, ndio anatulea, ndio anatukomaza. Mama yeye kwa vile ndio mwanamke kijana kwenye ile familia, anakwenda kulima, anakwenda sokoni, kuchota maji, kuleta kuni. Kwa hiyo kulikuwa na huo mgawanyiko wa kazi, lakini watoto wakilelewa na bibi au na shangazi, lakini na ndugu. Sasa sisi tumefika mjini, pale mwanzo kwa kweli tulikuja na wadogo zetu huku tunawasomesha, tumekuja pia na ndugu kutoka nyumbani wanatusaidia hapa Dar es Salaam kulea watoto. Alafu baadaye mimi sasa nilivyotoka, ikafika mahali Botswana walivyokwenda sekondari ilibidi waende boarding kwa hizi changamoto kwamba sasa nikiwa mimi wako pale, mimi nilikuwa nasafiri sana, hata sina muda wa kuhakikisha wamekwenda nani shuleni wakati gani, homework wamefanya, ama wanaangalia sinema gani kwenye TV na kadhalika. Ila naweza nikasema kwamba wakati nikiwa nao nimewalea kwa nidhamu sana, na sio tu kwamba nilisomea, lakini na mimi nililelewa kwa nidhamu. Tena ukali ukawa ni mwingi, manake siku hizo nilikuwa ndio bado sijajifunza tena haya mambo ya namna ya kuimudu nafsi, kwamba unaweza kuongea kwa taratibu na nini, kumwelekeza mtoto. Kwa hiyo wao wamelelewa kwa ukali, kwa nidhamu, kwa sheria. Na baada ya hapo walivyokwenda boarding, kulikuwa na walimu na watu ambao wanaangalia watoto na nini. Lakini yote hayo kuna changamoto kwa kweli. Hata unavyokwenda, sisi tulikuwa tunakwenda kazini, tunawaacha watoto na wafanyakazi. Kwanza yule mfanyakazi hajui wala hana taaluma niliyokuwa nayo mimi na jinsi nataka kumlea mwanangu. Anamlea anavyomlea ni kazi. Na hata wale ndugu zetu wadogo zetu hatujui kama waliwatesa watoto kiasi gani. Na sasa hivi mimi kwa kufanya kazi Umoja wa Mataifa muda mrefu, ninaelewa jinsi kutesa watoto na hata kunajisi watoto kunatokea mara nyingi kuanzia nyumbani, na hasa kwa ndugu. Saa nyingine ikiwa ni bahati mbaya kunaweza kuwa na kwa wazazi, lakini mara nyingi kwa ndugu wa kiume. Kwa hivyo nadhani gharama mojawapo ya mwanamke kufanya kazi nje ya nyumbani ni kwamba kuna hatari ya kuathirika watoto. Pili, wakati mwanamke na mwanamume wanafanya kazi, wengi wetu tunazaa wakati bado tuko kwenye miaka 20 na 30 na kwanza hamna kipato cha kutosha. Kwa hiyo saa zote mnachakarika, mnaondoka mapema, mnarudi mmechelewa. Sana sana mtoto kumridhisha, unakuta watu sasa kama siku hizi mtoto anapewa pesa, anapewa simu, haya angalia sinema, nini. Kwa hivyo jinsi tunavyozidi kubadilika na huu ulimwengu, kama hatujakaa tukatafakari, je, hizi changamoto kwa malezi ya watoto wetu, tunalea taifa gani, tunalea watoto gani? Kwa kweli itakuwa ni matatizo makubwa sana. Sasa hivi unakuta kwenye shule watoto hata wa miaka 10 wanatumia madawa ya kulevya, wanakunywa pombe, wako kwenye ngono watoto wadogo siku hizi. Kwa kweli tunakwenda pabaya, ila sasa inabidi kila familia, kila ukoo wajizatiti waone watawezaje kuwalea watoto wao, na hatimaye hata taifa tuweze kutathmini kweli tunawezaje katika harakati za kutafuta maendeleo, tunawezaje kuhakikisha kwamba watu wetu, manake watu ndio nyenzo kubwa sana ya maendeleo na pia ndio wanaofaidi na maendeleo. Sasa ni kwa kweli ni changamoto, tule malezi ya watoto yaweje, malezi ya taifa yaweje. Tukishaweza kulimudu hilo, hata kuelewana itakuwa rahisi zaidi. Kwa kweli changamoto kubwa.
Ya, changamoto ndo kama na kuhusiana mama na ndoto zako za kuingia bungeni.
Mimi kweli tulikuwa tunazungumza kabla. Mimi unajua, kabla nilivyoanza kazi nilikuwa mwandishi wa habari. Nilikuwa kati ya wakati huo wanawake waandishi wa habari walikuwa wachache sana. Nakumbuka kwenye magazeti tulikuwa wanawake watatu. Tunakuwa mama mmoja Hana Kasambala, and then Mama Teresa Mshuza na mimi nilivyokuja kujiunga nao. Na sasa sisi nyakati zile, unajua mimi nimeanza kazi mwaka wa 69 wakati bado niko chuo, kwa sababu sisi ni kati ya wale tuliosomeshwa na serikali. Kwa vile Mwalimu Nyerere na serikali ya wakati ule ilitambua kwamba ndio kwanza tunapata uhuru kama nchi, hatuna wafanyakazi wa kutosha kulea huu uhuru na kuweza kutuwezesha tuondoke na kutawaliwa kisiasa na hata kiuchumi na kuleta maendeleo. Kwa hiyo serikali ikaamua kulipia wale watoto ambao watashinda mtihani. Tumesoma sekondari, tumesoma chuo kikuu, tumesoma nani, baada ya hapo nimejilipia mwenyewe, lakini tulivyomaliza chuo tulikuja tunajua kwamba sisi tunakuja kujenga nchi. Na kama waandishi wa habari ilikuwa tuseme darubini yetu ilikuwa kulinda uhuru na ilikuwa kupromote maendeleo. Na ujue nyakati zile Tanzania ilikuwa ni ya kwanza kupata uhuru kabla ya Kenya hata na Uganda. Halafu kusini kote walikuwa hawajapata uhuru. Tena nadhani ilikuwa nchi ya 13 kupata uhuru Afrika ambayo ina nchi 54. Kwa hivyo sisi tulikuwa wanaharakati, tulijua kwamba sisi tunajenga nchi na kila tulichokifanya tulifanya kwa sera hiyo. Kwa hiyo Azimio la Arusha lilikuwa ni msimamo muhimu sana. Halafu mwaka 71, 72, Mwalimu kama mhariri mkuu wa magazeti alivyochukua Tanganyika Standard, alichukua Daily News, Tanganyika Standard Newspapers, akaandika makala kusema haya ni magazeti ya watu. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya kazi hivyo, sio tu kwa vile tulikuwa ni chama kimoja, lakini kwa vile ndio msimamo wa nchi. Kila mmoja wetu alikuwa anasukuma gurudumu la uhuru na maendeleo. Sasa ikafika muda na mwaka 79 Mama Gertrude Mongella na mimi tulikuwa kati ya kina mama tuliohamasishwa na UWT tuingie bungeni kwa viti maalumu. Nimejaza fomu, nimefurahi sana na nini, nimepeleka. Sasa ikawa kwamba nilikuwa sasa niingie bunge la mwaka 1980. Sasa kumbe hapo katikati nikawa nimeondolewa kwenye magazeti, nikapelekwa na serikali UNICEF kwa ajili ya mwaka wa kimataifa wa mtoto. Kwa hiyo nikaingia UNICEF 78 kuweza kuanzisha matayarisho. 79 ilikuwa ndio mwaka wa kimataifa wa watoto. Halafu 80 sasa Mwalimu akautaja mwaka wa 80 kwamba ni mwaka wa kitaifa wa watoto. Sasa nikashindwa kumwambia rais, naomba niache hii kazi ulionipa, nataka kuingia bungeni. Kwa hiyo nikaikosa ile. Kwa kweli nilisikitika, yani huwezi ukaamini kusema kweli. Ila baada nikiangalia sasa nyuma, miaka 31 tangu nimetoka kwenye magazeti nikawa ndio nimerudi, nimeondoka kwenye Umoja wa Mataifa. Nikiangalia nyuma kwa kweli, kama ni kuweza kuhudumia watu, mimi naamini kabisa kwamba nimeweza kuifanya hiyo kazi kwa ufanisi zaidi na nyenzo zaidi kuliko ningebakia tu mwandishi wa habari ama kuliko ningeingia bungeni. Lakini wakati ule nilisononeka kusema kweli.
Na pengine ni ajenda gani ambayo ilikuwa inakufanya upende kuingia bungeni?
Kwanza hiyo ya kusogeza uhuru mbele na maendeleo, halafu mambo ya wanawake na watoto, ambapo mimi kwa kweli nilivyokuwa mdogo mpaka nimekwenda shule nilikuwa sipendi sana watoto wa kike na kina mama tunavyoishi kule kijijini. Halafu tena kijijini kwetu mimi nilikuwa mtoto wa kwanza kuingia darasa la 5. Tulikuwa ukisoma wachache sana watoto wa kike wanasoma. Baada ya darasa la 4 umeshajua kusoma, kuandika, unajua kuhesabu, halafu umepata labda umebatizwa komunyo, kipaimara, basi narudi nyumbani usubiri kupata mume uolewe, wazazi wapate mahari na wapate wajukuu.
Kwa hiyo nikawa nimependa sana elimu. Sasa katika maisha yangu ni kitu nilichokifanya, kila kazi niliyoifanya nimekuwa natoa kipaumbele sana kwa wanawake na watoto kuweza kuboresha hali zao, na mambo pia ya lishe, chakula bora, elimu. Nilisomea kwanza, nilishakuwa na ni mwalimu wa walimu. Kwa hiyo kwa kweli nina fani mbalimbali, lakini ninachogombea maendeleo, mabadiliko, yani wewe na mimi tuishi maisha bora kwenye nchi huru, halafu pia na kina mama na watoto waishi maisha bora kuliko tunavyoishi sasa hivi. Kwa hiyo nikaona bungeni kama ningepata nafasi ya kufanya hizo shughuli, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa na mipango yake mingine.
Mama, naona picha mbalimbali za viongozi wa nchi za Afrika. Hii inamaanisha nini kwa miaka 31 uliofanya kwenye kama mwanaharakati wa maendeleo na utawala wa kimataifa?
Nashukuru sana kwa hiyo miaka 31, miaka 23 nilifanya na shirika la UNICEF, shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia haki na tuseme haki za watoto na pia kulelewa kwao, afya zao, elimu na kadhalika. Kwa hiyo hapa kwenye hizi picha ni wakati nikiwa mkuu wa UNICEF Afrika Kusini. Nilikuwa ndio mkuu wa kwanza wa UNICEF Afrika Kusini kuanzia na 93. Hapa kwa mfano mwaka 93 walikuwa bado hawajapata uhuru, lakini tuliwahi kufika kule kwa ajili ya kutaka kusaidia kuweka utafiti kuhusu hali za watoto South Africa na wanawake, hasa kwa ajili ya utawala wa kaburu, walikuwa hawajatilia maanani watu weusi. Kwa hiyo wakati baada tumechapisha taarifa, tukawaita viongozi wa siasa kuja kwenye kulaunch hiyo report. Kaja Nelson Mandela peke yake ndiye alikuja kama rais wa chama, wengine wote walituma watu wadogo wadogo. Kwa hiyo na yeye ni kwa vile alikuwa anapenda sana watoto, kwa vile hakupata nafasi ya kulea watoto wake hata wajukuu zake, amekaa jela miaka 27. Kwa hiyo alipotoka tu jela, alipopata kazi ya urais, jambo la kwanza alifanya ni kwamba alianzisha shirika linaitwa The Nelson Mandela Children's Fund. Akatoa theluthi moja ya mshahara wake mpaka amekufa, ikienda kwenye hiyo taasisi. Kwa hiyo hapa utakuta niko naye Nelson Mandela na Graça ambaye alikuja kuwa mke wake. Tulikuwa kwenye meli fulani inaitwa Queen 2. Tulikuwa tunazunguka kuchangisha pesa kutumia, tulikuwa kwenye baharini na viongozi mbalimbali. Alafu hapa alikuwa huyu mama ni Duchess of Kent. Yeye ni anatoka kwenye royal family. Wakati kina William hawajaoa, huyu ndio alikuwa anatoa zawadi ya Wimbledon. Sasa huko Uingereza alikuwa yeye ni mkuu wa kamati inayochangia pesa kwa UNICEF. Kwa hiyo tulimwalika Afrika Kusini kuja kuona hali za watoto weusi zilivyokuwa duni. Akarudi kwao akaenda kuchangisha pesa, akatuletea pesa za miradi. Na hapa utakuta niko na mfalme wa Wazulu ambao nilikwenda kwake kwa ajili ya kuweza kushauriana naye kuhusu umuhimu wa haki za watoto hasa kwenye mambo yao ya kimila. Kwa hivyo, na upande ule kule kuna picha ambazo zinaonyesha nilivyokuwa Umoja wa Mataifa UNDP, ambalo ndio shirika linalohudumia maendeleo na utawala, mambo ya dunia. Na kwa hivyo wakati nikiwa huko nikawa pia nashika sasa na mambo ya kuratibu mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa kwenye nchi ya South Africa ambayo nilirudi mara ya pili, halafu na nchi ya Lesotho.
Kufanya kazi na mataifa mbalimbali mama, kwa miaka 31 umemaanisha nini kwenye maisha yako ya kawaida?
Kwanza ilinifunza kwamba kumbe mataifa mbalimbali tuko tofauti, tumelelewa tofauti na tuna namna tofauti ya kukabiliana na changamoto za kila siku. Kwa mfano niliona Wahindi, Wajapani, Wachina, hata watu wa Malaysia na nini, unawaona kwamba wako poa kabisa, wataratibu, huwezi kumwona anagomba, anapandisha sauti. Sasa Hilo ni kundi moja. Wazungu hasa Wamarekani, papara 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 papara. Tena sisi wa Afrika tulikuwa tunaonekana kwamba ni wapole pia, kwamba eti hatutoi maoni yetu, watu tunanyamaza kimya, wanatuona kama wajinga. Sasa sisi tukawa tunaona, mimi nikawa namuona mtu anayepiga kelele rararara ni kama hana hekima, hana heshima. Sasa nikajifunza kumbe kuna njia mbalimbali za kuishi. Lakini Umoja wa Mataifa na dunia nzima tunaendeshwa kwa hulka za Wamarekani. Na mimi hiyo nikaona kumbe ina changamoto zake. Nikawa nawafuatilia sana hawa wenzetu bara Hindi na China na nini, wanajua nini, kwa nini wanakwenda hivi. Nikaja kukuta kumbe wao wana taaluma kabisa tofauti na hii taaluma ya magharibi. Wana kitu wanaita Ayurveda, yani the art and science of living, yani nini utamaduni wa namna ya kuendesha maisha. Nikapata sasa interest sana, kwa sababu wale wakinyamaza haina maana hawana mawazo, ila huwa wanapima na unaweza ukaona kwamba hawa ni wajinga ukawapuuza, kumbe wenzio wameshatafakari, wana mtazamo tofauti. Ndio hata hatimaye nikaja kuona kwamba wao matatizo kama hivi ya msongo wa mawazo, mambo ya sonona na nini, walikuwa wanayashughulikia tofauti na sisi. Ndio hata nikaanza kupata tamaa kwamba mimi siku nikipata nafasi, hata nilipokuja kujisikia na mambo ya msongo wa mawazo na nini, afya imeathirika kutokana na mtu unavyoishi, nikajiambia kwamba lazima nikajifunze haya mambo, kwa vile hii taaluma ipo. Hata mimi nilivyozaliwa kijijini tulikuwa hatuna papara papara. Papara papara tumefundishwa shule, kisha tumekuja kufundishwa ulimwenguni. Ndio maana hata watoto vijana wa siku hizi mimi siwaelewi, kwa vile wameshaiga tabia ambazo sio za kwetu. Kwa hiyo ninachofundisha mimi pia kinaingiza hizo taaluma kwamba kuna njia mbalimbali za kuishi, sio lazima tu tunafokeana. In fact kufokeana kunaleta madhara. Kwani hasira ni nini? Alituuliza mwalimu darasani. Tukawa tuna sita sita, nasema hasira ni wewe kujipa adhabu kwa jambo alilofanya mtu mwingine. Kwa kufanya hivyo unakunywa sumu, manake mwili wako unatengeneza tindikali linakwenda tumboni, ndio linaanza kujenga mambo ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ndio nimejifunza mambo mengi sana kwamba kumbe tunaweza tukajifunza mambo mengi mengi kutoka kwa wenzetu, yale mazuri. Na mimi kwa kweli nilifaidika sana kuona kwamba kumbe kuna njia mbalimbali za kuishi na kuishi maisha kwa namna ambayo yana tija. Haya, sasa hapa ndio ofisini. Kwa hiyo nani hapa nina msamiati ambao unaonyesha kwa kifupi ni mambo gani ambayo tunafundisha upande wa kwenye hii asasi yangu ya maadili.
Sawa sawa. Naona mama kuna ujuzi mwingi sana huko ndani.
Ndio.
Sasa pengine utueleze kwa nini uliamua kutumia mafao yako baada ya kustaafu sasa, baada ya kutumika kwa muda mrefu sana, lakini bado ukaona umuhimu wa kurudi Marekani, India kwa takriban miaka 3.5 ukitumia mafao yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini ilikuwa ni muhimu sana?
Kwa kweli hilo ni swali muhimu sana, kwa sababu katika mimi nimefanya kazi za kulipwa kwa miaka 41 nilivyostaafu. Wakati ule nilikuwa nimechoka sana, nimechoka mwili, nimechoka akili. Sasa kumbe nina mimi pia najua kwamba mara nyingi hasa watu tunaofanya kazi kwenye nyadhifa mbalimbali, ukifika kustaafu mara nyingi, kwa mfano Umoja wa Mataifa tuna takwimu kuonyesha kwamba ile miaka 5 ya kwanza watu wengi sana hufariki. Inatokana na sonono, inatokana na msongo wa moyo, msongo wa mawazo, wakati unaishi maisha ya kawaida kazini, nyumbani. Na unajua msongo wa mawazo unatokana na mtazamo wako wewe na mimi. Usipokubali hali ilivyokuwa, inaharibu mwili, inaharibu akili. Ndio watu tunaanza kupata mambo ya hata akili, unaweza kupata depression. Hivi depression Kiswahili sijui ni nini. Unaweza kupata ukawa kwa kweli na hali za aina mbalimbali, ukapata shinikizo la damu.
Hata kisukari kinatokana na msongo wa mawazo, hata saratani za aina mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa nafahamu hivyo kwamba lazima nijihudumie, na ila kwa vile nimekuwa na mtazamo kwamba kitu kitakachoweza kunifaa mimi ni vizuri kikawafaa na wengine. Kwa hiyo nikaamua kwenda kusomea mambo ya inaitwa Mind Body Energy Medicine, yani tiba ya akili, mwili na roho, ambayo hautumii madawa kama hivyo, lakini unatumia vile vitu alivyokupa Mwenyezi Mungu kwa tiba yako. Kwa hiyo ilikuwa nimeona sasa niking'ang'ania zile pesa za mafao naweza nikafa katika miaka 5 ya kwanza.
Sawa.
Bora nitumie nikajifunze, nikajitibu, halafu wakati nikirudi nikaanzisha sasa shirika ambalo linaitwa Maadili Leadership Solutions, ili niweze pia kuwapa hiyo taaluma wengine watakaopenda kuifahamu, sio tu kwa manufaa ya afya zao. Ukishaweza kumudu afya yako, pia unakuwa kiongozi bora, kiongozi bora wa nafsi yako, kiongozi bora wa nyumbani kwako, kiongozi bora kazini na hata kwenye sehemu yoyote katika maisha.
Pengine mama, ni mabadiliko yapi chanya ambayo uliyaona kabisa kwa wazi bila kujificha, bila kupepesa macho kwamba haya ndio nimeyapata, na pengine ukaepuka kwenye zile takwimu za Umoja wa Mataifa kwa miaka 5 ya mwanzo?
Ni mengi. Kwa mfano, kwa kweli, kwanza nilikuwa na kutokana na msongo wa mawazo, unajua katika maisha mtu unapitia changamoto nyingi, lakini wewe na mimi tumefundishwa taaluma tunazozifanyia kazi, lakini wengi hatujajifunza hivi wewe na mimi, mwili ni nini, akili ni nini, roho ni nini, uyatawaleje maisha ili uweze kuishi kwa furaha na starehe kwa kweli. Kwa hivyo nilivyokwenda kujifunza, ndio wakati huo nimekwenda, nilikuwa yani nina stress ya hali ya juu, kichwa kinauma, inakuwa ni vigumu, yani changamoto kulala, kupata usingizi.
Na zilikuwa zinatokana na nini hasa?
Ni kwa jinsi nilivyoishi maisha ninavyokuambia. Yani mambo niliyojifunza sasa hivi naitambua nafsi kwamba hivi mimi ni nani, mwili ni nini, roho ni nini, niishije maisha yangu. Kwa mfano, mimi nimelelewa nyumbani kwetu mama kali sana, walimu walikuwa wakali, mapadri walikuwa wakali. Kwa hiyo nilizoeshwa tuseme saa zote kugombezwa kwamba nidhamu sio kuzungumziwa taratibu. Na pia katika mazingira niliyokulia, watu hisia tunazozijua ni hasira, kugomba, lakini wema, utulivu, hekima imekuwa haikutiliwa mkazo. Hata ukifika ofisini unakuta mabosi wanafoka, saa zote una hofu, sijui kazi sijaimaliza mapema, sijui nitaambiwaje, halafu sasa kwenye mashirika kama Umoja wa Mataifa, contract za watu ni contract fupi. Huwezi kujua kama mwaka kesho nitapata, bado nitakuwa na kazi na nini. Halafu una nyumbani, una mume, una watoto, una wakwe, una... Kwa hiyo changamoto mbalimbali kwa kweli, kupata msongo wa mawazo ni jambo la kawaida, lakini kufahamu namna ya kumudu hiyo hali ndio kitu nilichokwenda kusomea. Na sasa hivi naweza kusema kwa mfano hata mume wangu anasema, marehemu mume wangu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, ningekuwa sasa najua hayo niliyojua leo wakati tumeoana na tumeishi wote, nisingempa tabu. Maanake hata hii mambo ya wanaharakati wa wanawake ningeelewa namna ya kuyachukulia ili kuwe na uwiano mzuri kati yangu mimi na mume wangu, kwamba wanaharakati sio vita kati ya mwanamke na mwanamume, ni namna ya kutafuta hivi maisha yanavyotuendesha, tugawane vipi majukumu, tuwiane vipi ili tuweze kuishi kwa raha mustarehe. Kwa hiyo ni vitu vingi tu vidogo vidogo, vingine vingi, lakini vinaweza kuathiri afya.
Sasa mama, kwenye kipengele cha kutoa ukufunzi wa roho, mwili, akili na nafsi, twende utupeleke haraka haraka.
Ndio.
Kwa hiyo miaka 5 ya mwanzo mtu afanye nini? Au mtu pia ambaye anapitia na msongo wa mawazo, hajafika hata kwenye hatua hiyo ya kustaafu, anatakiwa afanye nini?
Kwa kweli sasa hivi mimi ninachofundisha, kwanza nafundisha vijana Kwa sababu ukielewa haya mambo mapema utafanikiwa kwa urahisi zaidi bila afya yako kuathirika, na kwa kweli hata jamii itakuwa na amani zaidi. Nafundisha pia, natoa hii elimu kwa watu wazima ili iweze kuwasaidia wanawake na wanaume. Halafu pia natoa hii elimu kwa wanandoa, ama kabla hawajafunga ndoa ama wakati wako kwenye ndoa kama kuna changamoto, na pia kwa watu ambao wamestaafu kama mimi. Kwa wastaafu kama mimi inasaidia kujua namna ya kuponesha nafsi. Wakati ukifika ambapo unakuta umekwenda kwenye, sijui umekwenda India kwenye matibabu, au umekwenda kwenye kitengo cha moyo Muhimbili, au cha figo na nini, ina maana kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanakusibu kwenye afya yako, lakini hukuyatambua na kujua namna ya kuyashughulikia ili usifikie humo. Kumbe inawezekana kurudi, yani inawezekana kupona kwa kikubwa sana.
Ya, pale pale kwenye zile hatua za mwanzo au vitu vya haraka, mtu ambaye yuko kwenye msongo wa mawazo afanye nini?
Ndiyo.
Angalau vitu viwili vitatu.
Akishajitambua kama ana msongo wa mawazo, jambo la kwanza ninamshauri aweze kujifunza kitu kinaitwa tafakari mchakato. Kiingereza wanaita meditation. Ni jambo ambalo unafika mahali unaweza kukaa mahali ukafunga macho ukapumua. Kuna namna na kufundisha namna ya kupumua, inatuliza roho. Halafu ukawa kimya unajisikiliza. Yaani nakushauri jinsi unaweza kupoteza mawazo, ukafika mahali huna mawazo kabisa, yani husikii kitu. Ukiwa unafanya kila siku kila siku inasaidia sana. Pili, mazoezi ya aina yoyote, kama ni kutembea, kama ni hata kama ni kufanya kazi bustani, kama una bustani, kazi za jikoni, kazi za nyumbani. Unajua wengi wetu tunategemea sana wafanyakazi wa ndani, lakini zile kazi unazozifanya wewe yani unachezesha viungo, inasaidia sana kubadilisha sumu zinatoka mwilini, hata kufunga. Na pia watu kwenye changamoto za mawazo, naweza pia nikawashauri kwamba kwa siku moja mbili funga kabisa chakula. Halafu ni kama unafanya sala, unajifikiria wewe, unajizatiti wewe, unakuwa mahali ambapo unajenga hekima. Kwa kweli hivi vitu vinatibika.
Na pengine dalili hata mbili za mwanzo kabisa za mtu kujitambua kwamba nina msongo wa mawazo.
Mimi natumia kabisa vifaa. Kuna kitu cha kwanza ambacho nakupatia. Kwanza sisi tuna kitabu ambacho tunatumia kwenye kufundisha haya masomo, na kitabu chenyewe kinaitwa Perfect Health, lakini tumesha kitafsiri kwa Kiswahili, manake wengi wetu ni tunazungumza Kiswahili na Afrika wameshachukua lugha ya Kiswahili kama lugha ambayo ni ya kutumika. Kwa hiyo tumekitafsiri, kinaitwa Afya Timamu. Sasa humu kitu ambacho kati ya mambo yaliyokuwepo kuna dodoso. Unajaza lile dodoso, unajibu yale maswali. Huna haja ya kusema kitu chochote kinachokusibu. Unaweka ama namba 1, namba 3, namba 5. Sasa ukinirudishia nakala ukabaki na ile original, mimi naweza nikakuelekeza kwamba hapa inakuambiaje. Kwa hiyo ukurasa wa kwanza wa ile dodoso naweza nikakwambia Mwenyezi Mungu alikupa vipaji gani wakati unatungwa kama mimba, siku uliotungwa kama mimba. Ama umerithi nini kwa baba yako vizazi vyote na kwa mama vizazi vyote. Ehe, alafu nakuonyesha kwamba wewe hivi ndio talanta amekupa Mwenyezi Mungu. Na ukiwa mahali pazuri utakuwa unajihisi hivi. Lakini ukijihisi hivi ujue kwamba nafsi inaanza kuathirika. Kwa hiyo hamna haja ya kubuni. Unajua nikianza kusikia hasira, hamna mtu anakasirika hivi tu. Nikianza kusikia hasira nafsi na gairi, kwanza nielewe, niwe na hiyo hisia kwamba nafsi sasa inaanza unasema acha. Kama uko kwenye mkutano, hata kama we ni mwenyekiti, unawaomba radhi watu wa mkutanoni, unatafuta sababu ya kuridhisha. Jamani, nimepata dharura fulani au nilisahau mkutano, naomba tufunge turudie. Unaondoka pale, unakwenda kupooza nafsi yako. Kwa vile hatujui hivyo, wengi, hata mimi nilivyokuwa bosi na nimekalia kwenye kiti cha mikutano, Basi ndio nachakarika, hey, lazima mfanye hivi, na jinsi navyozidi kuongea ndio hasira inapanda. Kumbe unafika mahali unashindwa kumudu nafsi. Wewe ni kijana sana, sijui unakumbuka kuna yule bwana alikuwa anaitwa Michael Tyson, alikuwa anapigana na Evander Holyfield, akafika mahali akamng'ata sikio. Ile inaitwa amygdala hijack. Yule bwana hakuweka nia kabisa kumuuma mwenzake, lakini lazima kwenye alivyokuwa anakuwa sasa, sijui alipigwa huko nani ghetto na nini. Sasa ile aliona anashindwa, kitu kikasnap kwenye ubongo wake, akamng'ata yule, lakini ilikuwa sio nia yake maskini. Tena angepata haki nani lawyer mzuri, labda asingeenda hata jela. Watu wanaweza hata wakaua, manake unaweza nani uwezo wa kujimudu. Kwa hiyo ukishafundishwa hayo, unaanza sasa kujitambua. Na wanasema mtu anayechukua kozi yetu kunakuwa na kujitambua, kuitambua nafsi, namna ya kuitibu nafsi, namna ya kuimudu nafsi. Kwa hivyo ukishawepata hizo nyenzo, basi unajijua tu, hapa umekaa mahali, hapa mambo yanaanza kuwa magumu, hebu ngoja nichukue hatua hizi. Kwa saa zote masaa 24 unajimudu, kwa hisia zako, huwezi tena ukaenda kwenye haya mambo ya msongo wa mawazo wa kuweza kukupa hata stroke.